Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Sadi Brown au Mr. Odema, na leo itakuwa ni full my story naye behind nikiwa na mwamba kivuruge wetu wa Ga Power, na huyu hapa ni The King OG. Na kwaje?
Safi.
Uko poa?
Tupo.
Siku nyingine tena.
Au sio?
Harakati zinasemaje?
Ah, safi safi kabisa.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Ndio.
Naona sasa hivi mambo si mabaya kwa Sadi Brown.
Ya tunaishi, tunaelewa tena.
Au sio? Unazingatia muonekano na kuzingatia brand.
Ya hela nyingi sana na.
Au sio?
Ndio.
Okay. Vipi kazi zinasemaje?
Ah, kazi ziko poa. Ndio, tunamshukuru Mungu. Ndio.
Ya, hongera sana kwa kazi yenu ambayo bado mmeifanya ni nyinyi na Dikirili, na bado kazi inazidi kufanya vizuri na kupiga hatua. Kazi ile ni nzuri na imefanya vizuri kabisa hata kwenye mauzo. Wewe unahisi kwa nini mashabiki zako wamefikia hatua fulani wamekusupport mara nyingi?
Ya kwanza kufika kwenye ile hatua japo imetembea vizuri lakini bado tunaona haijafanya poa sana.
Okay. Oh.
Lakini pia naamini ngoma itafika mbali. Ya, itafika mbali na inazidi kukimbiza sasa hivi.
Au sio?
Sasa hivi sioni ngoma yote ambayo inaweza ikafikia ile ngoma kwa.
Okay.
Ya.
Yeah, indirectly mashabiki wangetamani kujua, je, kazi hiyo labda nani aliyetunga hiyo nyimbo? Je, ni Sadi Brown ndo alileta mawazo na kumshirikisha Diki au labda ni Dikirili ndo alileta hiyo mawazo?
Oh, ya ile ngoma.
Yeah, sijawahi.
Ile kazi ni ya kwangu ya. Ni ya kwangu. Tuseme kuna kipindi fulani sijui ilikuwa 2020 na ngapi ile.
Okay.
Kuna kipindi niliwahi kumwomba Diki niingie Midoshi.
Okay.
Ya, kuna siku hadi nilienda kurekodi kwenye studio yake.
Okay.
Ya, nikakuwa namuomba pale akasema haina shida, lakini huku sisi wote tunabebwa na management ya Diki, sasa inakuwa inavuruga kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kama utakuja na management yako fresh.
Okay.
Haya, nikasema nitakuja nayo. Ila kwanza nikaomba Midoshi yote, Midoshi team yote collab. Yeah. Nikaomba collab, nikatengeneza idea sijawahi, wakaifanyia poa pale, Diki akapiga beat. Tukafanya mimi na Midoshi.
Okay.
Ya, Midoshi yote kwa ujumla.
Au sio?
Yeah. Sasa kuna kipindi nirudi kambini huku, nikashangaa ile kazi
Okay.
ishakuwa sauti za sijui watu watatu, sijui Diki.
Midoshi si kipindi kile wakina Rock Nation walikuwepo bado hapo Midoshi?
Kile kipindi ya.
Okay.
Nikashangaa imekuwa hivyo, nikamkumbusha brother vipi kuhusu ile kazi, akasema tu kwamba ni wewe tu, kama tutaifanya tuifanye ili tuiposti, kazi kubwa. Akasema haina noma.
Okay.
Baada hapo nahisi Midoshi ilipata sintofahamu fulani, wakagawanyika pale. Brother akarudi huku nyumbani.
Okay.
Yeye kurudi nikamwambia bana ile kazi tuifanye sasa.
Okay.
Akasema basi mdogo wangu haina noma.
Okay.
Tufanye kwa nani? Kwa Cheche. Haya. Nitakukuta kwa Cheche siku fulani. Okay.
Okay.
Nikaendaga tukafanya ile idea fresh, tukaigonga na watu wakakubali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo idea ni mpya sana hapa kwetu.
Au sio?
Yeah, kwa
Yaani tungetamani kujua hapo nyuma kidogo kuhusiana na vile ambavyo uliomba nafasi ya kuingia Midoshi.
ndio.
Alafu ukapewa nafasi pia ya kuambiwa kwamba labda uje na management yako. Lakini kuna kazi ya sijawahi ya zamani ambayo mlifanya pamoja na Midoshi.
Ndio.
Lakini otherwise ukaja kujikuta tena kazi hiyo imeimbiwa na watu watatu. Yaani wewe vile ukawa umetolewa au vipi?
Kwa hicho kipindi ile kazi nilikuwa siwekei tena mawazo. Walikuwa wananiuliza sana bwana, vipi kuhusu ile kazi? Sema da, bado nimefeli bro, bado nimefeli.
Okay.
Nakumbuka kipindi cha zamani sikuwa poa sana kivile.
Okay.
Akasema tu kwamba tutaitoa sisi huku. Eti nikamwambia no no no, mwache kazi yangu hiyo naipendaga sana.
Okay.
Wakaonaga udogo asituvuruge kwenye hii kazi. Wakatoaga sauti yangu.
Okay.
Basi nikamwambia ina noma. And then tena huku mwisho mwisho ikaja ikatokea wakavurugana.
Okay.
Nikaona ile idea isiharibike bure bure, tukaifanya tena.
Okay.
Kwa hiyo kifupi ni idea ni ya kwangu, nilitoaga mimi.
Okay.
Ndio.
Inakuwaje kwanza kazi ambayo ishatoka kitambo afu tena ukaja kuifanya kama remix? Tuseme ni remix.
Haikuwahi kutoka. Ya, haikuwahi kutoka. Ilirekodiwa studio tu na basi.
Au sio? Ilirekodiwa studio au basi? Na labda watu wamechachamana kusema kwamba inakuwaje Dikirili tena amekuja kufanya hiyo ngoma na Sadi Brown, na wakati hiyo ni kazi ambayo labda ilikuwa ni ya zamani sana.
Kuna swali moja, kuna jamaa mmoja alinipigiaga simu kuhusiana na hiyo issue, nikamuuliza swali.
Okay.
Hivi kwa mfano mimi singeifanya, niwaachie kina Rock Nation na wengine, wangeiposti wapi?
Okay.
Ndio nilivyomuulizaga, kosa cha kujibu. Kwa kifupi ni kwamba wanaongea ongea tu, ni kwanza wanamkosea si wao heshima.
Okay.
Wanamshushia heshima yake ambao wangejitahidi wamheshimu, aliwatoa mbali.
Okay.
lakini wanakuja kumwaibisha kwenye masuala ambayo hayaeleweki. Ndio.
Au sio? Maneno yanakuwa ni mengi kwa sababu idea zote mlifanya kwa pamoja na watu walitoa verse zao, lakini otherwise sasa hivi generation ya sasa hivi imekuja kutoa collab pamoja Dikirili Sijawahi, ambayo ikaja kuwa ya mapigo ya sasa hivi ya kisasa sasa mwaka 2024.
Haya, tulifikiria sana pale na hisi kwanza ile idea ilivyoipanga na tulivyoifanya, tulikuwa kwanza na Diki Studio.
Okay.
Sijui kina Rock Nation walikuwa Mwanza sijui.
Okay.
Wakaja kuikuta, sema brother humu naweka sauti.
Okay.
Kaona fresh. Diki akaniambia basi tufanye Midoshi fit Sadi Brown, nikasema fresh, haina noma.
Okay.
Na hisi tulipo napangaga ile idea sisi na Diki hawakuwepo wenyewe. Sasa nashangaa wanakuja kulalamika. Ni kama vile hawana adabu kwa upande mwingine.
Okay.
Lakini pia nimshukuru Jack Doz amejielewa na kumwambia CEO wake kwamba ile issue ni ya dogo wake fulani ya sio ni wa Malawi.
Okay. Okay.
Kuna kipindi Jack Dozi alibadili simu akamtumia dogo wake vitu vyake vingi sana.
Okay. Okay.
Kwa yule dogo ndo alileta taharuki kidogo.
Okay.
Kwa akamwomba CEO wake msamaha na hisi wanaishi vizuri.
Okay.
Na wanaendelea mambo mengine.
Au sio?
Ndio.
Yes, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi sana. Hapa bado tunazidi kufurahia exclusive interview pamoja na Sadi Brown. More stories zinajitokeza siku baada ya siku. Hivi kwanza tuzungumzie issue fulani ya kuhusiana na mahusiano ya Bin Justin pamoja na Leila Queen. Hizo taarifa umezisikiaje kwanza?
Mimi nimeziona.
Au sio?
Pekua pekua mtandao tumezikuta kule, sema si
Kama ex hivi, kama ex unaona unajingatangata, kama ex unaweza kuzungumziaje kwanza mahusiano ya ex wako pamoja na msanii mkubwa kutokea pale Georgia, Bin Justin?
msanii mkubwa. Basi ana Roma, mimi kama bosi wake na Leila, so ex.
Okay.
Kama bosi wake na Leila, mimi naona tu, naona kama vile hawaeleweki.
Okay.
Hawaeleweki kabisa. Leila Queen siku hizi simuelewi, Bi Justin haeleweki kwenye game, kwa inakuwa inaleta taharuki kwangu.
Okay.
Kwa mtu wa mbali na huko, yaani mtu wa kule na huko
Mtu ambali na wa huku wamefanyaje kwanza?
kwenye mahusiano inabeki wanadanganyana tu yani.
Si wana date kwa pamoja mtu wa Afrika na USA?
Ndio itakuwaje baada ya kudate itakuwaje sasa?
Itakuwaje? Pengine labda ikapata nafasi Bin Justin akaja huku na kuja kumuoa Leila.
Aya, nasubiri na wapo macho.
Au sio? Au labda pengine tunaweza kusema labda ninachomzungumzisha hivyo Sadi Brown labda nitakana ni wivu kwa sababu alikuwa ni ex wa Leila.
Hapana, sio hivyo. Sio mimi kuna kitu kimoja mimi nakisemaga kwenye maisha yangu.
Ndio.
Ukiona mtu anakusaidia usimdharau.
Okay.
Yeah. Leila sio amempata Bi Justin, anamdharau Sadi Brown, anashindwa kuelewa alipotoka Leila. Mtu ukiwa kwenye hatua ya mbali kidogo unakumbuka mwanzoni ulikuwa vipi. Ye Bi Justin asingempenda Leila kama mimi sikuweka mkono pale.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo. Lakini kwa sababu nimeweka mkono, Leila ametakata, Leila ameanza kugusa hela, Leila amekuwa na muonekano.
Okay. Okay.
Ndio maana Bi Justin akampenda. Na labda hata Leila anamdanganya, asifikiri tu kwamba Leila anampenda kweli. Hata Leila anaweza akawa anamdanganya.
Akawa anamdanganya ni kama vile, au sio?
Mimi ndio namuelewa Leila sana.
Unamuelewaje kwanza Leila?
Mimi niliishi naye sana, niliishi na Leila sana. Tuliishi sana, ni msanii wa kwangu.
Okay.
Ye Bi Justin ataishi naye kwa mahusiano, lakini ajue mimi muda wote nitakuwa na Leila cause ni msanii wangu mimi.
Okay.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Labda pengine Leila alikuambia CEO sasa hivi natoka kwenye mahusiano na msanii fulani ambaye anaitwa Bin Justin kabla.
Hakuwahi kuniambia. Mimi na Leila tuna miezi miwili hatuonani.
Amuonani.
Hivi tuna appointment ya kuonana siku za mbele hapo ya.
Okay. Au sio?
Ndio.
Maswala zaidi au vipi?
Kazi sana.
Na au miezi mitatu ya nyuma hapo mlikuwa muonani kwa sababu gani?
Na tulikuwa kwenye, kila mtu alikuwa busy na mambo yake na kwenye sintofahamu fulani ya mimi na yeye, tulikuwa tuelewani.
Okay. Na inakuwaje Bin Justin amchukue mwanamke ambaye uko naye kwenye lebo au tuseme ex wako, alafu bila taarifa yoyote na bila hata kufuata Sadi Brown, maana nimempenda au msanii wako, labda ukamuona tofauti, mimi ndo niko naye. Wewe unahisi kwa nini Bin Justin amefanyaje? Si ndo dharau hizo au vipi?
Si anafanya kama dharau, niona nini mdogo siwezi nikamfuata sio na nini. Mimi cha kuwaambia tu ni kwamba kuna mtu, yani mtu yeyote akijitokeza kumpenda Leila au apende kazi ya Leila, afanye kazi na Leila, akimfuata Leila mwenyewe anajidanganya.
Okay.
Yeah. Bora kwanza afuate Sadi Brown, kisha Sadi Brown atamuunganisha na atampeleka kwenye njia sahihi za Leila. Leila atamdanganya danganya.
Okay.
Leila akajanja janja kabisa.
Leila kajanjanja.
Yeah.
Kamejifunza ujanja kutoka kwa CEO wake, ex wake.
Yeah, CEO.
Si ex maana vipi? Kwa sababu yameisha ndio maana unasema tu CO. Eh?
So hapo lazima CO. Yeah.
Wewe kama ex wa Leila, labda tuseme kwa mahusiano yao ya Bi Justin pamoja na Leila, labda ni kitu gani ambacho labda unaweza kuwapa kwa kuwawish?
Mimi sioni sura yao kuendelea hapo mbele. Ila tu kwa baraka kidogo wadanganyani vizuri.
Kwa hiyo Leila na Bin Justin wadanganyane vizuri.
Wadanganyani vizuri ndio nawapa baraka hizo. Mimi kama CEO wa Leila.
Au sio? Okay. Hivi sababu za msingi za kusema kwamba wadanganyane vizuri ni kama vile unahisi baraka, lakini unahisi kipi ambacho labda kitaweza kuwa kimefunga riski kwao hadi inafikia hatua fulani wanakuwa wanadanganyana kama ulivyosema wewe?
Ni kama vile baraka.
Au ni ule umbali au vipi?
Umbali wenyewe mimi hata licha umbali na mimi moyo wangu unakuwa na ruhusu kupenda mtu ambaye.
Okay.
Unaruhusu kupenda mtu ambaye. Kwa hiyo siwezi nikashangaa, ila mimi najua anadanganyana kwa sababu Leila namjua A to
Zero.
To Z no, to Z no.
Au tuseme au?
A to D tuseme ya.
A to D.
Cause tukisema to Z ni Mungu mwenyewe sasa wewe anamjua Leila.
Au sio?
Okay.
Okay, lakini vipi kuhusiana na mahusiano ya Afrika pamoja na USA? Unazungumziaje kuhusiana na hayo mahusiano? Kwa sababu yanakuwa ni mengi sana na watu wanadate sana, lakini nashangaa unasema kwamba labda wanadanganyana Bin Justin. Lakini tuzungumzie kwanza issue nzima ya mahusiano ya Afrika pamoja na USA. Kwako wewe kama Sadi Brown, labda unaionaje?
Hivi mimi kwa kuongea tu kifupi ni kwamba simjui Bi Justin sana kivile kiundani, lakini mimi nahisi ana mke yule. Sasa mtu ambaye ana mke na mahusiano yeye na Leila vinaendana vipi?
Kwa Bin Justin na mke.
Nahisi hivyo, ila simjui sana kiundani ndo nimesema.
Unahisi?
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa kama vile Bin Justin anampenda Leila kwa pointi zake maalum au si?
Sasa akimpenda Leila kwa pointi maalum atafeli.
Atafeli.
Atakuwa anaongea na Leila huku Leila anakuja mie ifia huko, atafeli kidogo.
Mbona hujafunguka? Atakuwa anaongea na Leila huko afu Leila anakuja kuambia nini?
Leila yule ni msanii wangu, nikwambia hapo nyuma miezi miwili hatujaonana.
Okay.
Kwa nishawapa baraka zangu waendelee kuishi vizuri.
Okay. Okay.
Lakini pia sioni sura ya wenyewe kuishi miezi miwili hapo mbele.
Na hata kama ulivyosema Bin Justin ana mke, lakini si Leila anaanza kuwa mke wa pili.
Yawezekana, siwezi nikakataa vitu vya mtu ya.
Okay.
Yawezekana.
Yawezekana.
Yeah, kila mtu na moyo wake hapa duniani. Yeah.
Labda mawifi zake na Leila ambao wako United States of America, unaweza ukaambia kitu gani kwa kumpokea mke wa kaka yao Leila, msanii wako pia?
Wampokee mwanamke ambaye atulii wifi au ambaye atulii wifi, guruguru wifi ambao macho yako nje, wampokee.
Au sio?
Yeah. Kwa sababu yani ndo nani Bi Justin I imagine.
Kuna
Oh, Leila amemfanyia Sadi Brown hivi. Mimi ni nani nisifanyie hivyo? Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia tu na kusema hakuna mtu hapa mwanangu.
Au sio?
Ishi.
Hivi tuzungumzie kwanza swali lingine kuhusiana na Sadi Brown. Hivi ushawahi kudate na mtu wa USA? Mwanamke wa USA?
Ya ndiyo nishai kudate na.
Ushawahi kudate? Je, ashawahi kudisappoint au bado sasa hivi mnaendelea kudate?
Tu yani tupo tupo yani ya ieleweke.
Mpo. Na ndo kama hivyo Leila atakuwepo pamoja na Bin Justin.
Sasa mimi na huyo mtu wangu wa Marekani tushai kuonana sasa mimi si tushai kuonana sana.
Ushawahi kuona? Okay. Labda Bin Justin na akapanda mtandaoni na akasema kwamba hivi karibuni tunakuja kumwangalia Leila. Wewe unaweza kuzungumzaje?
Na namkaribisha aje.
Unamkaribisha aje? Wewe kama bofu.
Aje apate maumivu. Yeah.
Inakuwaje sasa unamuishi na ni shemeji yako aje apate maumivu?
Ya karibu karibu Bi Justin, karibu.
Au sio?
Tunakusubiri uje kumwangalia mke wako Leila.
Okay. Mbona umecheka aje kumwangalia mkeke Leila?
Yeah, lazima nicheke, yani ni vitu ambavyo vinachekesha sometimes.
Au sio?
Yeah.
Kwa Bini ameakanyaga au?
Yeah. Tuseme tu kama vile kila mtu na lifestyle yake ya kuishi. Bi Justin labda hajawahi kutendwa kwenye maisha yake, ni yeye ndo anatendaga wanawake sijui. Mimi na mapenzi hatuendanagi, ndio maana sikuwagi na compare mtu kwenye mahusiano.
Okay.
Nilinganishe hivi ambavyo vilinikuta ndio vimkute mtu mwingine.
Okay.
Asiforget. Endelee ya.
Endelee. Au sio?
Na tupo tuna.
Ila anampenda sana Leila.
Ndio anavyoongea eti. Azidi kumpenda.
Au sio? Maana sasa hivi hata anaongea na mashemeji zake akina Sabrina na kadhalika, na mahusiano yao yamebamba moto.
Kweli? Na namkaribisha tu nani Bi Justin aje hapa kwetu amwangalie mke wake.
Aje mwangalie mke wake.
Ndio cha muhimu, aje apate maumivu.
Au sio? Aje apate maumivu.
Cha kudokeza hicho.
Au sio? Neno la mwisho labda kushare na mashabiki pamoja na neno la mwisho la kushare na Nice Couple ya Bin Justin pamoja na Leila Queen.
Yeah, mimi nawapenda sana mashabiki zangu wanaonifuatilia. Pia napenda mashabiki wa Ga Power wazidi kutufuatilia.
Okay.
Pia Bi Justin na Leila mzidi kupendana. Maana msidanganyane. Unajua tena kwenye hii dunia ukidanganya mwenzako anajisikia vibaya nini. Unaweza ukaona unampenda mtu, yule mtu ambaye unampenda kidogo yeye moyo wake ukawa tofauti.
Okay.
Hivyo yani ajali anaishi kisera kwa. Nawapenda sana, mzidi kupendana pia.
Au sio?
Mimi ndio bosi wake na Leila.
Wewe ndio bosi wake na Leila, au sio?
Ndio.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.